Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa YouTube channel account yetu inayojulikana kwa Neno la Uamsho, na yangu majina ni Joseph Mkubwa Mlisu, na hivi ni furaha yangu kualika tena tupate kuendelea katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kujifunza habari njema za ufalme wa Mungu, na hususani tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali kwa habari ya nyakati tofauti tofauti za mpito wa dunia, na hivi tulijifunza katika masomo yaliyopita mpaka wakati wa 8. Leo tutaendelea na kipindi cha 9 cha mpito wa dunia. Ni kipi? Kwa leo tunayo fursa nzuri na kualika mpendwa mtazamaji na msikilizaji utege sikio lako vizuri na kwa uweka umakini wa kutosha ili nisije nikakuacha nyuma. Ni somo zuri sana na ni muhimu katika maisha ya kila mtu aishio katika uso wa nchi hii. Na nipende tu kukualika sana na nikwambie kwamba wa kipindi au wakati wa 9 wa mpito wa dunia ni wakati au ni kipindi, wakati au kipindi ambacho unyakuo unakuja. Kuna kitu kinaitwa unyakuo. Hapa kidogo huwa inaweza ikawa ni mtihani, eh? Mtu anaweza akasema unyakuo unazungumzia kitu gani Bwana Joseph? Ukikumbuka vizuri tulijifunza masomo ya nyuma wakati wa kwanza mpaka wa 8. Kama utakumbuka vizuri, nyakati ya 8 ilikuwa ni nyakati ya neema, ambayo nilisema maana yake ni kipindi gani? Ni kipindi ambacho Mungu bado ana ulinzi mkubwa na sisi bado anatufundisha. Ni wakati ambao bado Mungu anatenda kazi ndani ya kila mtu. Sawa sana neno lilivyoandika kwa Joel 3 kwamba saa zitakuja ambapo Bwana atamwaga Roho wake juu ya wote wenye mwili. Na hivi kipindi cha neema ni kipindi cha nyakati cha chini ya utendaji wa Roho Mtakatifu, na kwa maana ya tafsiri nyingine ni kipindi ambacho Mungu anatenda kazi kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe au ni nguvu za Mungu zinazotenda ndani ya mtu, au ni Mungu mwenyewe anatenda kazi ndani ya mtu na ndani ya maeneo mbalimbali katika uso wa dunia. Sasa kuna mambo ambayo nitakuambia leo ambayo kidogo yataongeza uelewa na ufahamu, na mtu mwingine huenda akamshtua, lakini ukweli ndivyo ulivyo na itasaidia sana mtu kuelewa. Mtu mwingine anaweza kuniuliza, kwani haya mambo ya nyakati yanatuhusu nini Bwana Joseph? Nataka nikwambie kwamba mambo haya, usipojua nyakati na majira, basi hauwezi kufaa kwa lolote, kwa sababu hata mkulima au mfugaji au mfanyabiashara lazima azingatie nyakati na majira. Mtu asiyejua nyakati na majira hataweza kufanya chochote. Hata akifanya itakuwa ni kazi bure, kwa sababu huenda akafanya kitu ambacho sio cha wakati wake. Kwa hiyo ni furaha yangu kwamba utakuwa umenielewa vizuri. Na sasa kama nilivyosema kwamba bado tunaishi katika kipindi cha 8 cha mpito wa dunia ambacho mambo yake nimesema ni kipindi cha neema, ambapo bado tunalindwa na nguvu za Mungu. Mungu anatenda kazi kwa namna mbalimbali, kwa namna isiyoonekana, yanaonekana matokeo. Sasa kuna wakati Roho Mtakatifu ataondoka. Uwepo wa Roho Mtakatifu katika uso wa dunia, uso wa nchi, ndiyo maana ya uwepo wa neema. Na kipindi cha neema ndicho nilichokuambia ni kipindi cha 8 ambacho sana sana ndimo tunaishi humo. Ni mahali ambako hatupati Hatupati kwa haki zetu mambo tunayoyapata, bali tunapata kwa kupendelewa. Ni kama mtoto mchanga ambavyo anapewa kila kitu kwa upendeleo, si kwamba ameonyesha jitihada fulani ili kupata hicho kitu. Ndiyo maana nyepesi ya kusema kipindi hiki cha neema. Ndivyo Mungu ameweka nyakati tofauti. Kumbuka dunia itafika ukomo wake na Mungu atatengeneza utaratibu mpya. Sasa kuelekea huo utaratibu mpya na kukoma kwa dunia, sasa tupo kipindi au nyakati ya 8 ambayo ni ya neema. Na baada ya kipindi hicho, kipindi kinachofuata ni kipindi cha unyakuo. Hiki kipindi cha unyakuo kidogo ni kipindi ambacho kidogo ni kigumu kueleweka kwa mtu wa kawaida, kwa sababu kitawahusu si watu wote, kitahusu watu kadhaa tu, kitahusu watu kadhaa. Na hao ni watu gani? Nitakuonyesha kwenye neno la Mungu ni watu gani ambao wataingia kwenye kipindi cha unyakuo. Na kwa nini utakuja unyakuo? Utakuja unyakuo kwa ajili ya kuondolewa watakatifu wa Bwana hapa duniani na kisha kuanza utaratibu mpya ambao utakuwa ni matayarisho ya kutoka kipindi cha 9 cha dunia kuingia kipindi cha 10 na kuendelea. Kipindi cha 10 na cha 11 ili vitokee, ni lazima kitokee hiki kitu kinaitwa unyakuo, lazima kipite hiki kipindi cha unyakuo. Na watu pekee wanaozuia kutokea kipindi cha 10 na cha 11, ambacho kipindi au nyakati ya 10 na ya 11 zitakuwa zinahusu habari ya ziki kuu. Sasa ziki kuu ni kitu gani? Mtu anaweza niuliza. Na yenyewe kwa sababu kama nimekuambia ni nyakati iliyo mbele yetu, tutajifunza vizuri sana. Sasa ili itokee nyakati iliyo mbele, kwa sasa ni wakati ambao nguvu ya Mungu inatenda kazi ndani ya watakatifu wa Mungu. Lakini kipengele cha pili, nyakati hii ya 8, nyakati ya neema, ni wakati ambao Mungu kupitia Yesu Kristo anaendelea kukamilisha watu, kuhakikisha wanafikiwa na habari njema ya Mungu na watu kutoka kwenye udhalimu kuingia kwenye haki ya kweli ya Bwana na kuiishi iliyo kweli na kutembea kwenye haki ya Mungu na sio vinginevyo. Unajua uso wa watu walioko duniani kwa sasa wameitupilia mbali sana haki, nao wanaishi kwa namna wanavyoona wao, wanatenda jinsi wanavyoona inafaa, na wakati mwingine wanataja tu jina Mungu, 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 lakini hawamaanishi mioyoni mwao. Unaweza ukaniambia unataka kumaanisha, una maana gani Bwana Joseph? Umejuaje hayo? Ninajua ni kwa sababu Biblia au Mungu mwenyewe amesema ya kwamba kuna watu ambao wanamtamka tu vinywani mwao, lakini mioyoni mwao hawajamaanisha kama wanamhitaji Mungu. Unaweza kusema mbona bado hatujakuelewa? Namaanisha kwamba wako watu anataja Mungu, lakini mambo anayoyafanya hayaendani kabisa na mambo ambayo yangepaswa kuwa yanatokana na maadili ya kimungu, yatokayo kwa Mungu, yani dhidi ya mtu. Kwa mfano, utakuta ni mtu amejawa rushwa, utakuta watu wamejawa ufisadi, utakuta watu wamejawa uuaji, watu wamejawa unafiki. Kuna vitu vinaitwa uchawa siku hizi. Watu hawasimamii hoja zao, wao ni ndio kila kitu. Mungu amesema ndio yenu na iwe ndio, na hapana iwe hapana. Na akasema yajaribuni hizo roho basi ili muone kana kwamba zimetokana na Mungu. Kwa hiyo mtu anayeitikia tu kila kitu, huyo mtu kweli ndani yake haipo wala haki haiwezi kuwepo. Na wakati mwingine tunatangaza amani kuliko haki. Hakuna haki kabla ya, hakuna amani bila haki. Cha kwanza ni haki, na haki hiyo inatakiwa itokane na kweli. Haleluya sana.
Na haki hiyo inatakiwa itokane na kweli. Na kweli ni kitu gani? Ni vile ambavyo namna ya dhamiri ya mtu haimsuti anaposema au kutenda jambo. Ni vile uhalisia wa jambo lilivyokuwa, lilivyoanza hata linavyomalizika. Natumaini umenielewa kidogo kwa habari ya hiki ninachokuambia. Haleluya sana. Kwa hiyo hiyo ndio utaelewa, utanielewa vizuri kwamba kumbe nyakati hii ni nyakati ambayo Mungu bado anatuita sisi sote, nyakati ya nane ambayo tumekwisha kujifunza. Ni nyakati ambayo anatuita Mungu, anaendelea kutoa nafasi, anatupa favor, anatupa fursa ya wale ambao hatujatengeneza na kukaa kwenye mstari wake, tumrudie Mungu na kumcha yeye. Tuachane na ibada za sanamu, tuachane na ibada za mazoea, ili kuachana na maisha ya kimazoea. Hakuna mtu anaishi tu ili mradi anaishi. Utaniamini siku moja kadri muda unavyokuja, na mtu mwingine huenda atashangaa sana. Hiki ninachokwambia ni sauti ya Mungu. Sasa, na kwa vile watu wa sasa ni wakaidi sana, watasema sauti ya Mungu kivipi? Wewe si Bwana Joseph? Sikiliza, haya ninayokuambia ni habari nyeti sana, ni za Bwana Mungu mwenyewe, nami nikiwa kama mtumishi wake, wakili wa sheria za Mungu, mwana wa ufalme. Huenda mtu mwingine anasema mbona wewe unajifagilia sana? Okay, utanielewa vizuri taratibu kadri ninavyokwenda. Sijifagilii bali na kuelezea habari, uhalisia, ukweli. Unajua kuna mambo ambayo huwezi kuyaona kwa macho na hauwezi kuyasikia mahali pengine. Unayasikia mahali pekee tu ambako Mungu anaamua uyasikie kupitia kwayo. Aidha yasiposemwa huwezi kuyasikia wala kuyaelewa hata iweje. Na Mungu hutenda kazi ndani ya watu, nikiwemo nami. Haleluya sana. Kwa hiyo nikualike hivi, kabla hatujaanza kufafanua vizuri nyakati ya tisa ya mpito wa dunia, nielewe sana kwa habari hii ya nyakati ya nane, kwa sababu ndiyo nyakati ambayo tuliyopo sasa, ndiyo dunia ilipo na sisi ndipo tulipo. Na baada ya hii nyakati itakapopita, haijulikani lini itakoma, inaweza kukoma wakati wowote. Ndiyo itafata nyakati ya tisa. Nyakati ya tisa itakuja kwa siri, haita kwa watu ambao sio wahusika. Itawahusu watu fulani tu waliowekwa tayari, waliojiweka tayari, waliochaguliwa na Bwana. Na hao watu watakapopita, itakapopita hiyo, kitakuja nyakati ya 10 na ya 11 ni ngumu na ya ajabu sana. Kwa hiyo ninachokualika mpendwa, usijizuke sana na maisha ya dunia hii. Simaanishi uache kufanya mambo mbalimbali ya maendeleo. Mungu kwanza, utafute kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote utazidishiwa. Na kisha na hayo mengine, maana Mungu mwenyewe anasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo tuendelee kufanya shughuli za maendeleo vizuri kabisa na kuwa na uchumi mzuri na kufikia utajiri, lakini tukienenda sambamba na kuutafuta ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni kitu gani? Ni mapenzi yake Mungu, ni mamlaka yake, ni kuyaishi maagizo yake, na maagizo yake ni kupitia neno la Mungu na namna ambavyo anaweza kuwatumia watumishi wake kuleta ujumbe katika uso wa nchi kwa njia mbalimbali. Na ujumbe huu ni mjumbe mzuri na ususi. Ninatamani wewe kila mtu mfikie na kila ausikiaye na kutazama achukue ujumbe huu na ufanyie kazi, utakuwa ni wa faida sana kuliko kitu chochote ambacho ulichowahi kupata. Unaweza usinielewe leo, lakini kuna wakati utafika utanielewa vizuri. Unaweza ukasema bwana mdogo unasema nini? Nasema hivi, wakati huu tuko kwenye nyakati ya nane ya mpito wa dunia. Na nyakati hii ya nane ni nzuri sana, ndio na fursa pekee. Nyakati ya tisa haina fursa, itakuwa tu kwa wale ambao walitumia fursa vizuri kwenye nyakati ya nane. Kwa hiyo ukishindwa kuitumia nyakati ya nane, hauko mbele, hauta survive. Inawezekana unielewi, utanielewa kadri tunavyoendelea, lakini kwa hivyo utakuwa umenielewa kwa kiasi. Tupo nyakati ya nane Na nyakati ya nane itakoma wakati wowote, na itakapokoma hii nyakati ya nane ya mpito wa dunia, nyakati ijayo ni ya tisa, itakuwa ni ya watu kadhaa waliotumia vizuri na nafasi ya nyakati hii ya nane ambayo ni nyakati ya neema. Na nimekwambia nyakati ya neema ni wakati wa favor kubwa ya Mungu dhidi ya mtu hadi mtu mmoja. Unapata kitu ambacho haustahili, Mungu anakupa tu. Cha msingi ni kuishi katika kusudi lake Mungu. Kuna mtu ananiambia, mimi nakwambia hivi, anashangaa kusudi la Mungu ndani yangu ni lipi? Hakuna mtu anaishi tu ili mradi. Yoyote anayeishi katika uso wa nchi, liko kusudi lake Mungu aliloliweka ndani yake. Inawezekana ulifahamu tu ama ulikuwa ufahamu jambo hili. Sasa utakuwa umefahamu. Anza sasa hatua ya kutafuta kusudi la Mungu ndani yako ni lipi. Hiyo ni somo lingine tutakuja kufundisha baada ya hii kumaliza hili somo lenye mwendelezo. Tutakuja kujifunza kwamba mtu anawezaje kuyajua mapenzi au kusudi la Mungu ndani yake. Tutajifunza huko mbele. Sasa ili hayo mambo yote uyafahamu, usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza kengele ili kadri tunavyokuwa tumerusha masomo yetu basi upate notification ya kujulisha mwendelezo wa somo jipya tutakalokuwa tumeweka. Na Mungu akubariki sana. Nikukaribishe sasa tukapate kuendelea na kipindi cha tisa ambacho ndio mahususi, ndio somo letu lengwa, ndio nyakati tunayoelekea kuifundisha. Kumbuka nimekwambia nyakati ya tisa ni nyakati ambayo haijatukia, itatukia wakati ujao na haitamhusu kila mtu, ila ni tukio itawahusu watu fulani. Na baada ya hapo itatokea nyakati ya tisa, ya 10 na ya 11, ambazo nyakati hizo ni za ajabu sana. Haleluya. Na Mungu akubariki sana, nikukaribishe zaidi. Usiache kufuatilia somo lijalo ambalo ndio muhimu na ndio msingi wa mwendelezo wetu wa kipindi hiki. Na Mungu akubariki sana.